Kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili la JKK ambalo ni kongamano la kwanza baada ya uzinduzi uliofanyika wiki kadhaa zilizopita. Na tunashukuru sana kwa ajili ya Watanzania wengi waliojitokeza kuja katika kusanyiko hili pamoja, wakawa pamoja na sisi, lakini zaidi sana wale waliofuatilia kongamano hili kwa njia mbalimbali za mitandao ya kijamii na television na radio. Labda mimi niseme tu neno moja kwamba inakuwa vizuri kukumbushana katika kipindi kama hiki kwamba uandikishaji wa wale watakaoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa karibu nafikia ukingoni, kwa sababu mwisho wa kuandikisha ni kesho kutwa tarehe 14 Jumatatu. Ndugu zangu, hatutakiwi kuchukulia tu mambo kiwepesi. Ni vizuri kujitokeza kwa sababu wengine wanafikiria labda ile kadi ya mpiga kura ile ya tume ya uchaguzi itafanya kazi. Hapana, utaratibu uliopo ni kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa hausimamiwi na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo ile kadi ya mpiga kura ya tume ya uchaguzi haitatumika. Kwa ili ushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa inabidi uweze kwenda kujiandikisha katika siku mbili zilizosalia. Wako wengine wanasuasua, wakati mwingine wanataka kutokeza mwishoni. Tusikubali kuchaguliwa viongozi na watu wengine. Matokeo yake mwishoni tunalaumu kwamba sasa au wengine wanasema basi atakayechaguliwa huyo huyo. Hapana. Tushiriki uchaguzi, tushiriki kwa kuanza kujiandikisha. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tujitokeze tu kwa wingi katika siku mbili zilizosalia katika kujiandikisha kokote pale tulipo katika nchi yetu. Na demokrasia sio kote inakuwa hivi katika dunia. Hata Mungu anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Anatupa hata nafasi, ni demokrasia vile vile. Anatupa nafasi ya kumtumikia Mungu au shetani. Sasa ukisema tu basi mimi niache tu, itakuwa sio uamuzi mzuri.
Na mimi ningependa kusema hivi kwamba kila Mtanzania una haki ya kupata nafasi yako. Hiyo ni kura chako, ni haki yako. So mimi napenda kwamba kila mtu aende ajiandikishe kwa sababu ni haki yako, na usiachie watu wengine tu. Wewe fanya maamuzi, nenda moja kwa moja uka register kuanzia leo mpaka Jumatatu jioni, alafu tuamue kuchagua mtu ambaye ni sahihi, ambaye ataweza kusaidia kwenye mitaa yetu.
Amin.
Asante sana.
Mimi nyongeza yangu kwanza ni kusisitiza kwamba unajua sisi huwa tunatoa kipaumbele sana kwenye uchaguzi mkuu wa wabunge na rais, ule wa kitaifa na wa majimbo, lakini uchaguzi wa serikali za mitaa ni kuchagua viongozi walio karibu na sisi mtaani, on a daily basis, kwa maisha ya kila siku. Kama kuna matatizo ya kiuongozi yanaanzia mtaani. Kwa hiyo ni muhimu sana tuache kulalamika na kulaumu, tuchukue hatua ya kujiandikisha ili tuchague viongozi tunaoona wanatufaa, tunaweza kuwawajibisha kwa kuwa tumewachagua. Kajiandikishe, tumia haki yako. Na serikali za mitaa ndio uongozi ulio karibu na wewe mtaani, usiupuuze. Asante sana.